Tuna wiki mbili tunasumbuliwa na tembo. Tembo imekuwa tishio, linaharibu mazao yetu, linaharibu mashamba yetu, linaharibu kila kitu. Mpaka sasa hivi imefikia tembo wale wanakuja kwenye nyumba wanachomoa zile nyasi. Sasa ni hatari. Sasa tumeona kwamba tupate habari hizi. Lakini katika kukaa mimi nimeona kwamba habari hizi zimfikia hata rais, mkuu wa mkoa na nani, lakini inaonekana kwamba tujue. Katika Tanzania hii wanasema tembo ni mali. Kama tembo ni mali, wanafanya kama mtaalamu akishakuja si kutoka Ulaya aje hapa tupate tembo mali, tupate kujenga majumba, tuvae suruali nzuri. Lakini sasa sisi tunaharibiwa vyakula vyetu. Lakini hapo hapo tunaona kwamba sisi tembo wamekuwa mali, lakini sisi wapiga kura tunakuwa sio mali.
Mimi bwana, ninachosikitika ni tembo. Tembo tunasikitika, tembo anakuja mpaka nyumbani, mpaka uani. Tembo amemaliza migomba, mahindi, mtama na ambayo chakula ndio tunachotegemea. Tembo mpaka mashambani umeshatutoa vyakula vyote tulivyolima vyote vimeliwa. Tumeshaathirika sana, sasa hivi tuko nyumbani. Sasa na nyumbani tunavyovitegemea vote, mihogo yote yote imekwisha. Sisi tutakuwa wageni wa nani?
Kurudi huku wanafunzi na tunawakuta kwamba wamerudi majumbani, kwamba ile njia kule tembo wamefurika. Kwa maana hiyo kwenye visima vya maji wao wanatibua, umeona, kwenye makazi wao wanaingia, lakini serikali mpaka sasa hivi haijachukua hatua yoyote.
Nianze kuwapa pole wananchi wa kijiji cha Kidugalo kilichopo tarafa ya Ngerengere kwa tukio la kusikitisha la uvamizi wa tembo katika kijiji chao. Taarifa hizo tunazo na tumeshachukua hatua. Wakati huu tunavyoongea tayari tumeshapeleka askari pale kutoka TAWA wakishirikiana na jeshi la akiba katika maeneo hayo kujaribu kuwaondoa tembo katika maeneo ya makazi na mashamba ya wananchi ili warudi katika mapori. Niseme mambo mawili. Jambo la kwanza, athari hii imekuwa kubwa zaidi safari hii kuliko siku zilizopita kutokana na jitihada zilizofanywa na serikali na wananchi za kuzuia ujangili katika maeneo yale. Kile kijiji cha Kidugalo na vijiji vingine vipo kando kando au karibu na hifadhi ya Mwalimu Nyerere, na pia vipo karibu na eneo ambalo kweli limehifadhiwa kama eneo la maalum la uhifadhi. Na kwa kufanya hivyo tembo wamezaliana kwa wingi. Hatuna cases au hatuna matukio mengi ya kuuawa kwa tembo, tembo wamezaliana. Kwa hiyo jitihada zetu za kupambana na ujangili zimeleta changamoto hii tunaiona. Lakini jambo la pili, kijiji kile na vijiji vingine vipo karibu kabisa na hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Hawa tembo wanatoka hifadhi ya Mwalimu Nyerere wanapita katika maeneo mbalimbali. Lakini jambo la tatu, maeneo ambayo baadhi ya mashamba yaliyo mengi ni mwendelezo wa ukulima katika maeneo ambayo hapo awali yalikuwa yakikaliwa au yakitumiwa na tembo kama eneo lao la kuishi. Sasa tembo, wanatuambia wataalamu, wana tabia ya kurejea historia yao. Kwa hiyo kuwepo katika maeneo yale ni tafsiri kwamba wamefika katika maeneo ambayo wameishi kwa miaka mingi siku za nyuma.